Well, siku ya jana Zuchu amefika pale Baraza la Sanaa Tanzania. Hapa nalizungumzia BASATA kuomba msamaha, lakini pia kupewa mwongozo wa sanaa, sio unanielewa? Yes, hii ni baada ya kile kibwagizo chake kile ambacho kimekuwa kikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, most especially kule Twitter, baada ya kufanya ile show yake ambaye ilifanyika last week if I'm not mistaken, kule pande za Zanzibar, Kendwa kule. Tufahamu alifanya bonge moja la show hiyo ambaye tulimwona pia Diamond Platnumz alifika kwa ajili ya kumwomba msamaha and something like that. Lakini pia baada ya ile Zuchu kutangaza ile yuko single and all that, aliamua kuachia hiko kibwagizo kwamba ambao wanaomtaka Diamond, ambao wanajifanya wanamjua sana Diamond wanaweza kumpatia kila kitu and all that. So akawa ametuma, anasema natuma salamu, sijui unaendelea. So Zuchu kupitia katika akaunti yake official kabisa ya WCB Zuchu ametumia ukurasa huo kwa ajili ya kuomba msamaha ambao imeandikwa hivi: kuomba radhi kwa wapenzi wetu wa sanaa. Napenda kutumia fursa hii kuomba radhi kutokana na maneno niliyotumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana hasi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa ni kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote. Si lengo langu kupotosha na kumomonyoa maadili na kuleta taharuki yoyote. Ninachukua ahadi leo nitafanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayajitokei tena kwenye matamasha yajayo. Naomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ambalo ndio walezi wetu. Sio unaendelea. So huo ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu kupitia katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti hiko, I mean baada ya hiko kile kipande chake kile cha kule Kendwa kile ku trend. So nataka nikuachie hiko kiclip pia ukikisikilize hapo, alafu tuambie any comment hapo chini. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz, lakini hii ni B Plus Trending.